الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi al-athhar. Amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu na nyote wapiganiaji haki, tuko katika masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, katika masiku ya mwisho, katika Ijumaa ya mwisho, tukiwa tunakumbuka siku ya kimataifa ya Al-Quds. Katika kuadhimisha siku hii na kuzungumzia kadhia nzima hii ya dhulma dhidi ya Wapalestina ambao walionyang'anywa ardhi yao na watu hawa ambao ni Mazayuni, Mayahudi, Mazayuni. Tutapenda kidogo kuzungumzia nukta ya kuelewa Mayahudi ni akina nani na Mazayuni ni akina nani, ili jambo hili kuliweka wazi. Naam, swala la Yahudi ni nani na Mzayuni ni nani linahitajika kwa kweli kufahamika vizuri ili kuweza kujua matatizo yaliyokuwepo pale, na tutazungumzia inshallah baadaye kidogo kuhusu itikadi za watu hawa. Taban, Yahudi ni neno ambalo limetumika pia ndani ya Qur'ani sehemu mbalimbali, lakini linamaanisha kwamba kama ilivyokuja alladhina hadu, ni wale ambao wenye kufuata dini ya Kiyahudi. Wale ambao wenye kufuata dini ya Kiyahudi wanaitwa kwamba ni Mayahudi kwa maana hiyo. Ndani ya Qur'an neno lilitumika ni kwamba alladhina hadu. Lakini pia neno hili ambalo ni Mayahudi alladhina hadu lina maana pia kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kule kutubia. Kwa hivyo watu hawa wakaitwa kwamba ni waliotubia, alladhina hadu, kwa hivyo ikatumika neno Mayahudi. Lakini pia neno Mayahudi, neno hili Yahudi limetajwa ndani ya Qur'ani katika sehemu mbalimbali, na kwa mfano katika kuwanasibisha Mayahudi na mtoto katika wale watoto 12 wa Nabiullah Yaqub, mmoja alikuwa anaitwa Yahudha. Kwa hivyo ule unasaba baina ya neno hili linanasibishwa na huyu Yahudha, kwa hivyo wakaitwa kwamba ni Mayahudi. Pia neno hili lina maana ya kwamba kwa maana neno hili la Yahudi limetumika sana katika maana hizi mbili, kwa maana ya kwamba kwa kule kumwasi Mwenyezi Mungu wakarejea, kwa hivyo wakaitwa alladhina hadu, waliotubia. Lakini pia linakuja kwa maana ya yule mtoto wa Nabiullah Yaqub ambaye anaitwa Yahudha. Kwa hivyo unapozungumza Yahudi unazungumzia, lakini kiujumla Yahudi kwa hivyo inawahusu hususan hawa ambao ni kizazi cha Nabiullah Yaqub. Hapa pia tutakuja na msamiati mwingine ambao ni Bani Israil. Kwa hivyo Bani Israil ni kile kizazi cha Nabiullah Yaqub, watoto wa Yaqub ambao walikuwa ni watoto 12, ama yale matumbo 12. Kwa hivyo yalizaa kile kizazi cha Nabiullah Yaqub, wakajulikana kwamba ni Bani Israil. Sasa tunapozungumzia swala hili lazima tufahamu kwamba kuna Mayahudi ambao wana asili ya Nabiullah Yaqub, kwa hivyo wanaitwa ni Bani Israil. Wanadamu kama tunavyosema ya Kiyahudi, kwa maana wananasibishwa na Yahudha, mtoto wa Nabiullah Yaqub, kwa maana yale matumbo 12 wanajulikana kwamba ni Bani Israil. Lakini pia kuna Mayahudi ambao si wa damu, bali ni Mayahudi kwa maana ya dini, wamefuata dini ya Kiyahudi, na yako makabila mengi. Kuna Waarabu ambao walikuwa wanafuata dini ya Kiyahudi. Kuna pia utakuja kuona kwamba wako mpaka wazungu ambao Waliofuata na kukubali dini ya Kiyahudi ambao ni Makhazar, ambao hawa ndio wengi hivi sasa duniani tunapoona Mayahudi waliokuwepo kule Urusi, waliokuwepo kule Upolanzi, waliokuwepo kule Hungary na ile tunapozungumzia Ulaya Mashariki, wengi hawa asili yao si Mayahudi wa damu kama tunavyosema Bani Israel, lakini wale ni Mayahudi ambao alladhina hadu, waliochukua ule Uyahudi kama dini. Alafu tunapozungumzia pia swala la Zionism, kwa hivyo uzayuni ni movement, ni itikadi ambayo taban iliasisiwa ndani pamoja na Mayahudi kwa malengo la kuweza kwenda kupora, kuwa na serikali au kuwa na taifa katika eneo lile la Palestina, na wakafanya mikakati kadri iwezekanavyo kwa kutumia mbinu mbalimbali kule Ulaya mpaka wakafanikisha hilo lengo, wakaweza kuwahamisha Mayahudi kutoka sehemu mbalimbali Ulaya na kuwapeleka ndani ya ardhi ya Palestina. Wakaweza kuandaa jeshi na wakapewa silaha, wakasaidiwa na mataifa ya Ulaya hususan taifa la Waingereza, wakaweza kufanikisha malengo hayo mpaka walipolisimamisha taifa la Israel katika mwaka wa 1948. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyajue, tofauti iliyokuwepo baina ya Yahudi, baina ya Mayahudi ambao ni waasili wa damu na kuna Mayahudi ambao ni wa kufuata dini, kwa maana unaweza kusema kwamba tunasema sisi mtu aliosilimu, au Mayahudi pia ambao ni Mazayuni ambao wenye malengo kama tulivyoyazungumza. Ni muhimu sana kuyafahamu na kujua tofauti hizi pindi tunapozungumzia ni hawa Mazayuni ambao sasa hivi ndio wenye matatizo hususan katika ulimwengu huu wa Kiislamu na wenye malengo yale ya kuweza kuasisi na kuteka maeneo ya Waislamu na wenye kunyang'anya walionyang'anya ardhi ya Wapalestina na kuwanyima haki yoyote ile ya kuweza kurejea katika nchi yao. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuweza kuijua haki na kuweza kuitetea haki kwa nguvu zote na kwa uwezo wote Mwenyezi Mungu aliotupa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.